Baada ya bibie Zuchu kuweza kupitia migogoro ya hapa na pale kuhusiana na swala zima la watoto wa Diamond Platnumz, lakini kwa upande wake yeye tumeona hakujali kabisa, kwa sababu anasema siku zote malaika huwa hawanaga makosa. Sasa kitu kikubwa ambacho alichoweza kukifanya binti huyu ambaye ni Zuhura mke wa Diamond Platnumz ni kuweza kuwapigia watoto wake video call, kwa sababu amekuwa nao mbali muda mrefu sana. Tunajua kuwa bibi huyu saizi yuko South Africa pamoja na mume wake, lakini huko aliko kuna mushkili ambao aloweza kukutana nao kuhusiana na bibi Zari kama tunavyomjua, lakini kwa upande wake hakuweza kukata tamaa, kuweza kuonesha mapenzi ya dhati hawa watoto wawili. Moja kwa moja aliweza kutumia simu yake na kuweza kuwapigia watoto wa bibi Zari na kuweza kuwajulia hali, kwa sababu ni muda sasa, siku ya tatu hii leo hii wameona hawakuweza kuwasiliana, na wakati bibi ya Zuchu yuko Tanzania alikuwa anachukua nafasi kubwa sana kuweza kukaa na mabinti zake. Sasa kubwa zaidi, watu wengi wameweza kulizungumzia hili swala na kusema kuwa kiukweli Zuchu ni mwanamke wa kipekee sana, licha ya mambo makubwa ambayo aliyofanyiwa na bibi Zari, lakini bado anawapenda watoto. Ingekuwa ni wanawake wengine, basi chuki yote ingehamia kwa watoto pia. Sasa nakukumbusha kwamba bibie Zuchu baada ya kwenda South Africa pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz, kuna mushkili ambao uliweza kutokea kuhusiana na bibi Zari kwenda sehemu ambayo aliyoweza kufikia wao kulala, jambo ambalo bibi Zuchu hakuweza kulibariki kiukweli, aliweza kuchukia na kuweza kuongea maneno mazito. Kubwa zaidi ni bwana mkubwa Diamond Platnumz kuweza kumruhusu bibie Zari kufika sehemu ambayo wao wanatakiwa kulala tena usiku pasipo bibie Zuchu kupewa taarifa yoyote. Sasa tuliweza kuona bibie Zuhura aliweza kutoka usiku ule ule na kuweza kuenda sehemu nyingineyo kwa ajili ya kutafuta malazo. Sasa kwa hili jambo ambalo liliweza kutokea kiukweli limeweza kuwavuruga watu wengi, lakini licha ya Zari kuweza kumfanyia mabaya yote, lakini bado anaonyesha mapenzi ya dhati kwa hawa watoto wawili. Sasa ni kitu gani au ni vitu gani ambavyo bibie Zuchu ameweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu? Ni kuwa na roho nzuri na kusamehe vitu ambavyo havieleweki na kutokuwachukia watu ambao hawana makosa. Kiukweli watu wameweza kufurahishwa na hichi kitu, akiwemo Mama Dangote na kusema kwamba kiukweli wewe ni mwanamke wa kipekee sana, haijalishi unafanyiwa mambo mangapi mabaya, lakini umekuwa ukijipigania wewe mwenyewe ili kuweza kulinda heshima yako. Lakini pia kwa upande wa watoto wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, Tiffah pamoja na Nillan waliweza kufurahia sana baada ya kuweza kuona mama yao ameweza kuwapigia video call, jambo ambalo watoto hawa wakaenda kuzungumza mambo makubwa kusema kuwa kikweli mama yetu Zuchu tunakupenda sana na tunakuhitaji katika maisha yetu yote, tunakuona kama mama yetu mzazi. Mwenyezi Mungu akulinde na akutangulie, tunakupenda mama yetu. Bwana, mambo ni mengi sana katika hii familia. Tunaona bibi ya Zuchu ana upendo kiasi gani na familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, licha anapitia matatizo mengi, changamoto nyingi, lakini tunaona bibi huyu hakati tamaa. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, kukuacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye, tukutane next time.